Lakini maumivu unayoyapitia ni yale yale, ni yale yale. Kwa sababu kinachomuua mtu ni umaskini wake. Sisi tunaenda sawa sawa? Kinachomuua na kumwangamiza mtu ni umaskini wake. Kwa ni lazima afike mahali asimame aseme kwa hiari yake yeye mwenyewe kwamba nimejua neema ya Kristo ilivyokuwa nyingi, kwamba Kristo alifanyika maskini kwa ajili ya utajiri wangu mimi. Yule ambaye hakuwa maskini, kwa sababu Kristo hakuwa maskini, lakini alijifanya kuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Unasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa ukoo wangu wamechagua, kwa sababu si nilikwambia kuna vitu viwili, kuna uzima na mauti, mti wa mema na mabaya, si ndio? Wa mema na mabaya, si kuna uzima na mauti, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwenye ukoo wangu walichagua mauti kwa sababu walichagua mizimu. Lakini mimi kwa hiari yangu ninajua neema ya Kristo ilivyokuwa nyingi. Alifanyika maskini kwa ajili ya utajiri wangu mimi. Leo ninafanya maamuzi ya kishujaa. Kuanzia leo ninatoka kwenye huu mzunguko wao. Haleluya. Haleluya. Mimi nilianza kujisemea haya maneno, nikawa nasema ninatoka kwenye umaskini na waachia wenye umaskini wao. Kwa sababu ni mfumo, huwezi kuvunja kwenye ukoo wako. Ukitaka kufanya vitu vya namna hiyo utapata tabu. Wewe chomoka wewe. Haleluya. Chomoka wewe. Ukitaka uhangaike na hili lidudu litakumaliza. Kwa sababu hata ujuaji lenyewe limekaa wapi hujui. Unachoona tu ni kwamba sisi ni maskini, lakini hujui kimekaa wapi. Haleluya. Haleluya. Nilikupa hapa mfano, nilisema sisi kwetu, wakati nazungumza habari ya mizimu, nilikueleza nikasema sisi kwetu mizimu ilichokuwa inafanya ilikuwa inasababisha kila mwaka mwezi wa 8 mtu anakufa. Na watu waliokuwa wanakufa mwezi wa 8 ni yule ambaye anaanza kufanikiwa. Yaani anaonyesha dalili za kufanikiwa ndo anayekufa. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mimi nimekupa mfano, nimesema mimi kaka yangu amekufa wakati ndo anaanza kuchanua. Yaani mti unaochanua. Na sasa hiyo mambo mazuri. Nimeokoka, nimesikia natakiwa niende shule. Mungu ananiambia nenda shule kwanza, kwa sababu mimi nilipomaliza darasa la 7 nikafeli darasa la 7, alafu wazazi ndugu wakataka kunipeleka sekondari. Nenda sekondari, mimi nilikataa. Kwa nikawa kijana Bontown, eh? Msela wa mtaa. Hamna shule utaki, unahangaika tu na maisha ya mtaani. Nilipookoka, kitu cha kwanza ambacho Mungu alisema nami, ambacho nilikisikia live kabisa, Mungu akaniambia nenda shule. Na nikaenda kwa kaka. Nikamwambia kaka, sasa mimi nataka niende shule. Akaniambia nilikuwa nakusubiri muda mrefu mdogo wangu, kwa sababu sisi kwenye familia yetu unaona wengi hawajasoma. At least tukipata watu waliosoma. Mimi mwenyewe sijasoma, niliishia form 4 nilifeli. Kwa at least tukipata waliosoma. Hakujua. Alifikiri nasoma kwa ajili ya familia. Lakini mimi nilikuwa nasoma kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu Kristo aliniambia nenda shule kwanza. Kwa nikaanza shule. Ile naanza tu shule, temu ya kwanza naletewa habari kwamba amekufa. Na ndio huyo anayenisomesha. Na mama yetu alikuwa analia, yani alikuwa analia. Alikuwa analia, anasema gwe kyala. Kukata imipiki giminunu. Kukata gimipiki giminunu. Yaani unakata miti mizuri tu. Yaani wewe Mungu unakataga miti mizuri tu. Sasa nikawaza haraka haraka hapo baada ya sasa kukua. Nikasema kama miti mizuri inakatwa, miti mibaya si ndio tulikuwa kina sisi sasa? Kila mtu anao mti mzuri. Haleluya. Kila mtu anao mti mzuri. Yaani ni sawa sawa na mtu anakuja kwenye zizi lako la ng'ombe, alafu anachagua dume yule aliyenona ambaye wewe unamtegemea. Sio kwamba Wengine huwapendi, unawapenda, lakini huyu ndio msingi wako. Sasa hawa walikuwa wanakufa. Kwa nini walikuwa wanakufa? Na angalia kitu ninachokuambia. Walikuwa wanakufa wakiwa wanafanikiwa. Wanaanza kufanikiwa, wanafanyeje? Sasa hicho ni kitu gani? Ndio hicho sasa ambacho nimesema nitakueleza vizuri zaidi, kwamba umaskini una uwezo wa kusababisha mauti. Umaskini una uwezo wa kusababisha mauti. Nitakusemesha vizuri baadaye, halafu utaelewa. Kwa hiyo sisi yale mamizimu sasa yalikuwa yanaleta hiyo adhabu. Tunaenda sawa? Yanaleta hiyo adhabu. Lakini kilichokuwa kinaendesha huo mkakati wote, hiyo nguvu yote, wanaua bila kujali tunaomba kiasi gani. Kwa sababu hakuna mzimu ambao unaweza ukasimama mbele ya mtu anayeomba. Lakini ukiona mzimu unasimama mbele ya mtu anayeomba, kuna kitu huo mzimu unatumia. Mojawapo ni hili nguvu linaloitwa umaskini. Haleluya. Wanatengeneza hilo gurudumu, mnakuwa mnazunguka kwenye hilo gurudumu. Ndio maisha yetu sisi yalivyokuwa. Kwa tulipokata kile kitu, tukatoa sadaka, tukakata kile kitu. Unajua Roho Mtakatifu bado akatusemesha kitu, nikaomba. Ndipo baadaye nikaona hayo maono ninayokuonyesha. Kumbuka Mungu amenikusudia. Anataka Mungu anitumie kutoa watu wengi kwenye mashimo ambayo wamefukiwa ya umaskini. Mungu hakuruhusu mimi nibaki tu hapo kwenye hilo eneo. Simaanishi kwamba nimeshamaliza hiyo vita. Bado hiyo battle inaendelea kupigana. Lakini ninajua kwa sehemu kubwa Mungu ameshanitoa hapo. Mimi sio maskini tena. Umaskini nilishawaachia wenye umaskini wao. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na mimi ninajua kitu ambacho Mungu aliniambia. Aliniambia mimi nitakupa hela, lakini ili nikupe hela fanya 1, 2, 3. Na hicho mimi ndicho ninachokifanya. Nikishakifanya kwa ukamilifu, mimi pesa kwangu sio tatizo. Haleluya. Kuna mtu mmoja akaja ananiambia, sema mtumishi, naona, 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 nasikia kama sauti ya mvua. Hizo ni fedha. Ninaona hela nyingi ninatabiri. Najua nikatabasamu. Hapo baadaye akasema, "Ise, mbona haukuwa excited? Yaani mbona hukufurahi?" Nikauliza, najua mimi sio maskini tena. Yaani ni sawa sawa na mtu aje hapa aniambie, aseme natabiri wewe ni mrefu. Sasa nashangaa nalo hilo kwamba mimi ni mrefu. Ndio hiyo sasa. Lazima kwako wewe ufike mahali ujue, yani kwamba kuanzia leo unaamua kutoka ndani ya moyo wako, sio kwa kusubiri matokeo. Haleluya. Lakini unaamua kutoka ndani ya moyo wako kwamba kuanzia leo, kuanzia leo. Na kwa sababu Mungu anataka utoke hapo, Mungu yuko tayari kukusikia unachosema. Ile nguvu aliyoitumia kumfufua Kristo ndio hiyo nguvu iliyopo leo. Maana niliona kitu kama mwanga unapiga kwenye hili eneo. Mungu akaniambia hiyo ni nguvu iliyotumika kumfufua Kristo, ndio nguvu itakayokuwepo kuwatoa. Sasa wewe kazi yako ni kuweka hiyo imani yako kwa Kristo. Nikawa naongea na ndugu mmoja leo, fundi mwingine sasa sio huyo, akawa ananipa ushuhuda wake. Ananiambia, anasema alikuwa anateseka sana, anahangaika sana kwenye maisha yake. Baadaye akiwa katika hali ya kutaka kufa, akamwambia Mungu, akasema nasikia, akiwa mpagani kipindi hicho. Anasema akamwambia Mungu, akasema Mungu, nimesikiaga kwamba wewe upo na unafanya. Mimi siji kwako kuomba leo ili uniponye, lakini mimi ninachotaka kama nitakufa, nataka nifie nikiwa kwako. Anasema aliporudi nyumbani, alipoingia tu ndani, akaona kama nuru ndani pamebadilika, nguvu za Mungu zinapita kwenye mwili wake. Anasema akaogopa, anajaribu akimbie kwenda nje, hawezi kukimbia. Kile kitu kikamkamata kwa namna isiyo ya kawaida. Anasema alikuwa hawezi hata yaani anatembea kwa kujikongoja hivi, anatembelea mkongojo, anakaribia kufa, amekonda, amezunguka kwa waganga, imeshindikana. Anasema ile hali ilipoisha, akatembea akiwa mzima, amepona. Hajaombewa na mtu yoyote.
Lakini ni kwa sababu anajua kwamba Mungu yupo. Sembuse wewe ambaye unatembeaga na Mungu siku zote. Tatizo letu sisi tunatakaga ushahidi wa macho, ushahidi wa macho. Usipoona watu wanaanguka, huamini kwamba Mungu anafanya. Ndio maana nikakueleza nikasema, mimi hapa sizungumzi na wewe sijui upako wa kuangusha. Mimi nataka utoke kwenye umaskini. Na sisi maskini ndio tunapendaga kuanguka sisi. Yaani tunapendaga kuanguka kuliko kawaida. Kuanguka ipo. Nguvu za Mungu zinaweza zikapita. Haleluya. Nguvu za Mungu zinaweza zikapita. Huyu mtu akaanguka bila tatizo lolote. Lakini akili yako usiweke hivyo kwamba Mungu ndo anatembeaga hivi. Kila mtu ambaye mimi ananileteaga ushuhuda amekuwa tajiri. Hakuna hata mmoja ambaye ameniambia alipokutana na Mungu akaanguka. Hakuna hata mmoja. Sasa sisi tukiangukaga huwa hatujiulizagi maswali. Okay, nimeangukaga mara nyingi sana. Maisha yangu yamebadilika kiasi gani? Maisha yangu mimi yamebadilika kiasi? Kama hayajabadilika kwa namna yoyote, badilisha mtazamo wako. Na kwa sababu tunapoendaga kwenye maombi, wengi wanajishikiliaga. Sijui nini kitatokea. Anambia sema Yesu, Yesu. Hasikii chochote. Ni bado. Kango anafahamu tumeenda Mwanza wakati fulani, unaomba hapo nguvu za Mungu zimeshuka, alafu kuna mtu anakuja baadaye. Yaani leo nimeona Mungu anagusa watu lakini mi bado. Unamuuliza bado kitu gani? Tukasema kesho tena tutakuwa na maombi. Tukaomba tena. Nguvu za Mungu zimeshuka hapo. Sasa nimeona kidogo. Haleluya. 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 Shetani anatunyang'anyaga sana vitu vizuri ambavyo Mungu anafanya kwa sababu ya vitu kama hivyo. Haleluya. We amua, itatokeaje hiyo sio issue yako, we achana nayo. Nitaanguka sitaanguka, lakini we amini kwamba Mungu ana uwezo wa kunitoa na ameamua kunitoa, natoka. Amua hivyo. Hizi habari zitakuwaje, mazingira yatakuwaje, achana. Kuna mama amenipigia simu jana, na kuandaa tu tunataka twende tukaombe sasa. Sijaeleza vizuri hii program, lakini nitakueleza vizuri kesho. Lakini leo nataka tufanye hiki kitu, tutoke kwanza. Haleluya. Haleluya. Huyo mama amenipigia simu. Nimeongea naye hapa hapa, tukiwa hapa. Ni jana eh? Juzi. Yule mama kwanza aliandika message. Anasema, mtumishi, naomba ikiwezekana wewe uniombee sala ya toba, labda hapo ndipo nitapokea. Nikauliza swali, kupokea kitu gani? Nilivyoona anavyojieleza nikasema hebu ngoja nipige, hebu nipigie tuongee. Akanipigia. Akaniambia hivi. Akasema, mtumishi, mimi nilichosema sipokei ni kwamba ninapoingia kwenye maombi sioni bubujiko. Hapa sasa nawakamata wengi kwa sababu tunatesana sana. Sioni bubujiko. Akaniambia, akasema jana tulikuwa fellowship. Wakasema, kiongozi akasema kama unaomba hauoni bubujiko unapoteza muda wako bure. Mungu asikii maombi yako. Akasema, mtumishi, mimi tangu nimeokoka mara tatu lakini sioni. Sasa nimesikiliza mahubiri yako kwenye YouTube kabisa, Mungu akaniambia, nikaona kabisa huyu ndo mtu niliyekuwa namtafuta miaka yote hii. Wewe unaweza kunisaidia. Labda uniombee sala ya toba upya. Okay. Nikasema sawa mama yangu, uwe na amani tu. Nikamuuliza swali, wewe wanaposema bubujiko ni kitu gani labda unafikiri? Labda nikuulize wewe, hivi wewe bubujiko ni nini? Si tunasemanaga hivyo bubujika. Okay, bubujiko ni kitu gani? Mwambie jirani yako wewe unavyoelewa bubujiko ni nini. Mwambie jirani yako.
Mwambie bubujiko ni kitu gani? Haleluya. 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 Nikamwambia hivi, sikiliza sasa. Nikamwambia, kwa hiyo unatamani uwe na bubujiko kama wenzako? Akasema ndio, wenzangu yani wanaona wana bubujiko, lakini mimi sina. Nikiomba mkavu. Nikasema very good. Nikamuuliza swali nikasema, hao wanaobubujika hao ambao wewe unaamini kwamba wanabubujika, hebu naomba uniambie kwamba maisha yao wamefanikiwa sana kwa sababu wanabubujika. Anasema kwa kweli mimi hilo kwa kweli sijaliona. Nikaelewa anakwepa swali langu, lakini baadaye alikuja kuingia kwenye reli akanijibu ninachotaka nisikie kutoka kwake. Nikamwambia okay, bubujiko unalolisema wewe ni kitu gani? Nikasema mimi nitakusaidia kukujibu. Bubujiko kwenu ninyi maana yake ukiingia kwenye maombi ni ile unaomba Yesu, eti ndio bubujiko eti. Au akiomba kwa kulia, sasa anabubujika. Nenda ukatafute maana ya bubujiko ni nini, alafu utakuja kuelewa. Haleluya. Haleluya. Nikamuuliza swali nikasema, kwani we haijawahi kutokea ukamuomba Mungu kitu hata ukawaza tu, au ukamuomba Mungu kitu na Mungu akajibu? Akasema mara nyingi tu mtumishi. Nikasema sasa unachotafuta ni nini? Kama ukiomba hivyo hivyo mkavu anajibu, hilo bubujiko unalolitafuta wewe ni nini? Nikamwambia, nikasema mama, mimi nimeishi hapo. Haleluya. Nikasema mimi nimeishi hapo. Yaani ile unajipanga, yani leo. Yani leo. Yani leo naomba leo. Yani leo naomba. Unaanza kuomba, unatengeneza mazingira huku ndani, unatafuta kitu kitakachokufanya ulielie, unalia. Ndo nimebubujika. Wangapi ambao, uwe mwaminifu tu mbele za Mungu, wangapi ambao wanatamani kunena kwa lugha? Sio vibaya, unatamani kunena kwa lugha. Nyosha tu mkono wako. Vizuri sana. Vizuri sana. Shusha mkono wako. Unataka nikueleze sababu kwa nini unatamani kunena kwa lugha na hujawahi kunena kwa lugha? Nitakupa sababu mojawapo ya msingi ni nini. Kwanza ni vile ambavyo sisi watumishi tunafundisha kunena kwa lugha. Na nilishakuelezaga mara nyingi sana kuna vitu watu wanavifundisha ambao hawakustahili kufundisha hivyo vitu. Ni watumishi wa Mungu ila hakustahili kufundisha kitu cha namna fulani. Ana cha kwake, ila anafundisha hicho kwa sababu amesoma, amehamasika huku na yeye anakipeleka kwa watu. Haleluya. Haleluya. Nilisikia ndugu mmoja anawaambia watu, anasema, kuomba katika roho maana yake nini? Akasema kuna kuomba kwa akili, lakini kuomba katika roho. Ukiomba katika roho ndio maombi yako yanafanyeje? Yanajibiwa. Sasa akaanza kueleza. Akasema kuomba katika roho, ukianza kuomba katika roho ni kile kitendo unaingia kwenye maombi alafu unapotelea huko huko. Wapi? Sasa nitakueleza. Mimi nilichelewa sana kunena kwa lugha, sio kwa sababu Roho Mtakatifu hakunipa hiyo neema. Mimi nimeokoka, nimekaa miaka 3 sijui kunena kwa lugha. Na kuna lugha ilikuwa inakuja ndani yangu, nilikuwa ninasema hii nitakuwa nimekariri ya mtu, hii sio yenyewe. Sio yenyewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu ikija nikijaribu kunena rapo shanda basata, najiona mbona akili yangu iko ile ile tu, naona watu. Kwa sababu mimi nilifundishwa kunena kwa lugha. Ukiingia kunena kwa lugha, akili yako inapotea.
Haiwi ya kwako, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ananena usiyoyajua. Kwa hiyo inapotea, unakuwa kama zezeta hapo. Sasa inapokuja najiona nina akili yangu mimi mwenyewe, nakata. Ambia acha ujinga wewe, hii sio lugha hii. Unajisemea tu maneno yako wewe. Haleluya. Haleluya. Usiruhusu shetani akaiba ambacho Mungu anakupa. Haleluya. Ukiweza kutamka maneno mawili kwa imani, kwa akili yako mwenyewe, maneno mawili kwa imani yanatosha sana. Hata usiponena kwa lugha. Hata usiponena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna faida yake, kwa sababu kuna kusaidia tu, kuna kusaidia wewe kuijenga roho yako, si ndio? Kuijenga nafsi yako. Tunaenda sawa sawa? Kuna faida yake na kuna umuhimu wake. Lakini kama bado hujafika hapo, hujaweza kufanya hicho, usife moyo ukajiona kwamba wewe huna Mungu ndani yako. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukusikia hata kwa maneno yako hayo hayo unayoyasema. Sisi tunawafundishaga watu, yani ukinena kwa lugha Mungu ndio anasikia sana. Basi wanaonena kwa lugha hapa wangekuwa na ndege, wangekuwa na magari, wangekuwa na kila kitu vizuri. Lakini si wote tuko mule mule, si ndio? Tunao sandarize na ambao wakavu. Si wote tuko mstari mmoja. Ipo siku nitakufundisha sasa ili upate faida katika kunena kwako kwa lugha. Najuaga wapi tunapolose, wapi tunapokosea, pamoja na hilo pia. Haleluya. Bado unanifurahia? Bado unanifurahia? Kwa sababu anayenena sana kwa lugha hapa lazima anikasirikie. Kwa nini anikasirikie? Kwa sababu nimemwambia huyu kwamba hata asiponena sio tatizo, lazima akasirike. Wakati yeye mwenyewe hakunenaga kwa kipindi fulani, hakuna aliyemkasirikia. Mpaka alipokuja kuweza akajisikia vizuri, si ndio? Sasa leo mimi sitaki ishara yoyote wewe ndio ikutie nguvu. Nataka maamuzi yako wewe mwenyewe, yaani uamue kutoka ndani ya moyo wako, alafu uamini kwamba imekuwa. Uwe umeona chochote, hujaona chochote. Biblia, mimi nampenda huyu Yesu kuliko kawaida. Ninyi watumishi ndio mnaotutesaga nyinyi. Mimi nampenda Yesu kuliko kawaida. Yesu anasemaje? Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Anasema mimi nitawapumzisha. Mahali pengine anasemaje? Anasema Mungu ametaka tumtafute hata kwa kupapasa. Tufanyeje? Tumuone. Hiyo hiyo imani yako ndogo inatosha. Yaani leo mimi sihitaji imani kubwa hapa. Leo Mungu hahitaji imani leo kubwa kama galoni. Leo anataka ako kaimani kadogo. Yaani kale tu kakusema ninajua nimetoka. Hiyo tu inatosha. Haya mengine ya imani kubwa tutaendelea huko mbele. Lakini leo nahitaji kadogo sana. Uko tayari mtu wa Mungu? Uko tayari kabisa kabisa? Umaskini sio wa kwako. Leo nataka uachie maskini umaskini wao. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, naomba unisomee hapa. Mimi naandikaga hivi kwa sababu hivi ndio vitu ninavyojisemeaga. Naomba usome hapa.
Umaskini sio fungu langu, hata tone, nimewaachia wenye nao.
Hii ni diary ambayo nimeanza nayo mwezi wa kwanza. Haleluya, mwaka huu. Lakini iliyopita niliandika hivyo hivyo. Ndio slogan yangu. Yaani kuna wakati sisikii kuomba. Yaani kama vile ambavyo wewe unatesekaga. Sio ni bubujiko lolote. Yaani naona makavu makavu. Hivyo hivyo makavu Mungu anasikia. Usiache kusema kwa sababu ni makavu. Anayekuambia makavu ni shetani. Anayekwambia haya makavu, makavu sio malaini ni shetani. Mungu hana shida nayo.
Yeye anayapokea hivyo hivyo kwa sababu anaujua udhaifu wetu tulio nao. Mungu hasubiri mpaka uwe mkamilifu ndipo akusaidie na udhaifu wako huo huo, hata kama hujui kuomba. Mimi nina mtoto wangu, siku moja tukawa tunaomba, mdogo akiwa mdogo kipindi hicho, halafu tukawa tunaomba tunaomba tunaomba, tuko kanisani tunanena, watu wananena kwa lugha, wananena kwa lugha, alafu akaja anaongea kipindi hicho, akaja analia. Nikamuuliza, wewe mtoto, kwa nini wenzako wanaomba wewe unalia, una shida gani? Akaniambia ananena kwa lugha. Haleluya. Nina rafiki yangu mwingine, mtoto wake alimwombea mtu, akasemaje? Alikuwa anaumwa, akasema ABCD, yule mgonjwa akapona. Sasa wewe unasubiri mpaka maneno yanyoke useme wewe ni Mungu, yani hayupo yoyote, wewe umenona. Achana na hizo habari. Wewe sema maneno yako unayoyajua wewe. Uko tayari kutoka leo? Uko tayari kabisa kutoka leo? Na umeamua kuachia umaskini wenye umaskini wao? Naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Kamata sadaka yako haraka, tutoe sadaka yetu kabisa, alafu turudi tuombe. Kamata sadaka yako, sadaka yako ambatanisha na hiki tunachokifanya. Ambatanisha na hiki tunachokifanya. Haleluya. Tutakuwa na tukio la utoaji sadaka maalum, lakini hii pia ni sadaka yako maalum kwa Bwana. Hakunaga sadaka ya kawaida. Kwenye taratibu zetu ndio sisi tuna sadaka ya kawaida, lakini hakunaga sadaka inayoitwa sadaka ya kawaida. Kila sadaka ina neema yake, ina nguvu yake. Nimekuambia leo tunachotaka tufanye leo. Leo tunataka tutoke kwenye huo mzunguko wa umaskini. Njoo, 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 lete sadaka yako. Mamangu ametuanzishia. Njoo, njoo, tufanye haraka haraka ili tuombe. Tufanye haraka haraka ili tuombe. Tutakuwa na tendo la imani hapa tunaenda kulifanya sasa hivi. Usiondoke kabla tujaomba haya maombi. Usiondoke kabla tujaomba. Tufanye haraka haraka. Toa sadaka yako hiyo kwa imani. Ambatanisha na hilo ombi. Vitu vitaanza kukuheshimu. Vitu vitaanza kukusikiliza. Ukishatoka kwenye umaskini, vitu vitaanza kukusikiliza. Kwa sababu umaskini ni utumwa. Umaskini ni utumwa. Yoyote aliye chini ya kongwa la umaskini ni mtumwa. Yoyote aliye kwenye kongwa la umaskini ni mtumwa. Na nitakuonyesha maandiko ili uthibitishe hilo jambo. Aliye kwenye umaskini, kwenye kongwa la umaskini ni mtumwa. Anajua, hajui, anataka, hataki. Hata kama atapiga kelele usiku na mchana, niko huru katika Yesu, niko huru katika Yesu, lakini kama yuko chini ya kongwa la umaskini ni mtumwa. Biblia iko wazi kabisa. Maskini anakuwa mtumwa wa tajiri. Haijalishi ana upako au hana upako. Haijalishi ameokoka au hajaokoka. Usiondoke, usiondoke yote, tuombe hili ombi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Uko tayari? Uko tayari kwa ajili ya huduma tunayoenda kuifanya? Naomba mnisaidie mtoe hiyo meza. Nilikwambia jana tutafanya kakitu fulani kakijinga sana, lakini ina maana. Kiroho, ukifanya kwa imani ina maana. Haleluya. Imani ni ukichaa. Akikukuta mtu huko mtaani kwenu unafanya hili tunaloenda kulifanya, atasema ila nyinyi wajinga sana. Ila atakapoanza kuona matokeo atakuuliza maswali, mwenzangu unafanyeje?
Utaambia ni kile ambacho ulisema sisi wajinga tulikuwa tunakifanya. Haleluya. Naomba ispika hii ikiwezekana ikae pembeni. Ikae pembeni. Alafu hii tuisogeze kidogo hapa mbele. Iende mbele kidogo. Hapo hapo, hapo hapo. Yes. Yesu alipokuwa anaenda msalabani, wale wanawake wakamlilia. Walipokuwa wanamlilia, Yesu akawaambia akasema, msinililie bali jifanyeni nini? Angalia. Kwa nini Yesu hakusema niachieni mimi nitayafanya yote? Na kwa sababu kumbuka kipindi hicho Yesu anaenda msalabani kumaliza kila kitu, si ndio? Umewahi kujiuliza swali kwa nini anawaambia wajililie wenyewe? Ni kwa sababu kuna vitu kiroho. Kuna vitu kiroho ni lazima wewe uamue. Usipoamua haiwezi kuwa sehemu yako. Yako mengi sana nitakayokuombea huko mbele, lakini hili nataka ulifanye wewe binafsi kwa sababu umeamua. Haleluya. Nataka ulifanye wewe binafsi kwa sababu umeamua. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa imani, kwa imani. Hii mizunguko yote ya umaskini yote nitaenda kuita hapa. Hapa. Na itatii. Kwa sababu neno la Mungu linasema kila goti lita. Maana yake ni kwamba goti la umaskini, sijui goti la uchawi, sijui goti la nini, yote yatapigwa. Na hayatapigwa kwa sababu yananiheshimu mimi, lakini yatapigwa kwa sababu yanamheshimu Yesu. Kwa sababu dawa ya umaskini ni Yesu, si ndio? Si ndio? Na Yesu yuko hapa. Na ile nuru aliyotuonyesha tunaenda kuiona hapa. Ipo na itakuwepo ya kutosha kabisa hapa. Kwa leo tutatoka, alafu kesho nitaanza kukuambia sasa namna ambavyo unafanya sasa, ili sasa uanze kuona matokeo. Kwa hiyo usiishie leo kwenye hili la leo. Tuko pamoja? Usiishie kwenye hili la leo. Njoo tena ili upate dozi kamili. Sasa angalia tutakachokifanya. Wote tutapita hapa katikati. Tutatokea hapa katikati, utakuja hapa, sawa eh? Unaniona eh? Utakuja hapa, utazunguka, alafu utarudi tena utazunguka. Haleluya. Tutaenda haraka haraka. Alafu ukifika hapa, ukifika hapa, ukifika hapa, sawa eh? Usisahau hili. Na sio lazima useme kama nilivyosema mimi, lakini kiwe kama hiki nilichosema mimi. Haleluya. Haleluya. Unasema kuanzia leo nimetoka. Tunakuwa tumefanya kimwili, lakini uhalisia wake utauona kwenye ulimwengu wa roho. Na kuna watu ninaomba hapa. Kuna watu mtafunguliwa macho muone hiki tunachokifanya. Kumbuka hili ninalolifanya silifanyi tu kwa sababu nimejisikia kulifanya, lakini Roho Mtakatifu alitupa uongozi na nilijua, ndio maana nikakueleza jana kwamba kuna kitu tutakifanya ambacho ni ujinga sana, lakini ni imani ya hali ya juu. Nakumbuka tukiwa Singida, nikaenda nikawaambia wanawake wote, Roho Mtakatifu akanionyesha. Nikasema wanawake wote wenye matatizo ya uzazi, aidha huwezi kuzaa, sijui una tatizo siku zako huzioni, sijui zinazidi, unaumwa sana unapokuwa kwenye siku zako, yani wote wenye matatizo hayo. Nikasema hivi, kulikuwa na madhabahu kimadhabahu kidogo kama hicho. Nikasema pita hapa, nikaomba. Alafu nikasema pita hapa, gusa tu hapa. Alafu sema napokea katika jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu. Unajua kulikuweko na dada hapo, yeye alikuwa na tatizo kubwa.
Wenzake wanakuja, yeye hakuja. Alafu tukasikia shuhuda zisizo za kawaida. Mtu hajawahi kuona siku zake mwaka mzima, lakini kuanzia siku hiyo ghafla anaanza kuziona. Shuhuda zikawa nyingi kuliko kawaida. Unajua yule dada baadaye akanipigia simu akasema, kaka, mimi ni mwenyekiti wa maombi, mimi ndio niliyekuita hapa. Nikasema vizuri sana. Akasema mimi nina tatizo, akanieleza tatizo lake. Nikamuuliza tulipokuwa tunaomba, akasema mimi sikupita kwa sababu niliona, sijui tunaenda sawa sawa. Yaani mimi niliona tu kwamba nikipita hapo siwezi kupita na hao. Kwa mimi niliamini tu kwamba Mungu atanigusa huko huko niliko. Akabaki na tatizo. Mungu ana namna ya kutugusa anavyopenda. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Uko tayari? Naomba niombe. Naomba niombe. Bwana Yesu, katika jina lako takatifu, ninakushukuru Mungu kwa wema na uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana. Asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa sababu iko mamlaka yako. Ile nguvu uliyoitumia kumfufua Kristo ndio nguvu ambayo unaiachilia leo. Ndio nguvu tunayokwenda kuiona. Ile nuru ambayo kaburi lilishindwa kuhimili, hiyo nguvu tunaenda kuiona leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo, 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 yale maduara ya kimaskini ambayo tunayo na yako hapa na yanasikia, sasa ninawatiisha katika jina la Yesu. Ninawavuta kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu. Kila mmoja duara lake, piga magoti hapa. Kila mmoja duara lake, piga magoti hapa. Kila mmoja duara lake, piga magoti hapa. Tunakutiisha kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ratonda rapashekete rokotamanda ramando korianda rebobo shanda bozadegabaya. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nimetiisha, nimetiisha kila mmoja kwa jina lake. Sasa mnapigishwa magoti hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyu mtu atapita kwenye hili duara na halitamshikilia tena, na akitoka hapa hautamzuilia popote, hautamsubiri nyumbani, hautamsubiri popote. Akitoka ametoka, hakuna namna utamshikilia katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu. Ninaomba sasa vikosi vya malaika sasa, ninaamuru mshuke kwenye hili eneo. Malaika wenye panga za moto, kete mashakata, wenye panga za moto kwenye hili eneo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kukata, kukata yule ambaye alifungwa ili abaki hapo, kukatwa ili asibaki hapo tena. Posha kata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu mtakatifu. Ora poshante bababaya rokotopo shende bosata rekekekete ropo shatamayaba rekete mamama rakota mamaya boshande gasota rebo shande masakata mayanda ropo shanda regete boshete masokoto. Leo mwisho, leo mwisho. Ziko nguvu za Mungu hapa. Leo mwisho, kwa utukufu wa jina la Yesu. Leo mwisho mosata, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rato mashata. Hakikisha kwamba muda wote unakuja hapa unakuwa kwenye maombi. Utasema kile ambacho unataka. Mimi kwa mfano nikipita hapa nitasema umaskini tulio nao wakina Mwalulili, umaskini tulio nao wakina Mwalulili hauwezi kunishikilia tena katika jina la Yesu. Sasa, sasa, sasa ninatoka. Haleluya. Unazunguka, haleluya. Unazunguka kama nilivyosema. Unazunguka kama nilivyosema.
Unazunguka kama nilivyosema, alafu unasema natoka. Haleluya. Rotoposhata. Watumishi mtakuwa hapa, mtumishi utasimama hapa, tatusaidia. Mtumishi utasimama hapo. Mama naomba utasimama hapo, tatusaidia. Mama naomba, mtumishi wewe utakuwa hapa, wanapo utakuwa hapo. Tunaomba kwa ajili ya hawa watu, tunaomba neema ya Kristo na nguvu za Mungu ziko hapa. Uko tayari? Inua mikono yako miwili, sema haya maneno, sema: Bwana Yesu, ninajua kwa kupigwa kwako uliniondoa kwenye umaskini. Ninatubu jioni ya leo kwa sababu nimekubali kukaa kwenye umasikini, kukaa kwenye umasikini isivyo sahihi. Lakini leo nimejua ukweli, nimeona ubaya wa umasikini, nimeona hakuna utukufu kwenye umasikini, nimeona Yesu huwezi kutukuzwa kwenye umasikini. Lakini leo kwa hiari yangu natoka, natoka, natoka kwenye huu mzunguko ambao ndugu zangu wanazunguka usiku na mchana, ambao na mimi nimezunguka. Leo natoka, leo hii natoka, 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 natoka katika jina la Yesu. Uko tayari mtu wa Mungu? Uko tayari mtu wa Mungu? Paza sauti yako sasa, afu endelea kuja. Tuanze kule nyuma, njoo. Tuanze kule nyuma, njoo. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa sauti. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa sauti. Tuanze kule nyuma, tuanze kule nyuma. Rako keketa maya. Rokokoto poshate papaya. Rekekete mashoto. Rete roko shata. Chukua maiki. Rakokopo. Rete mashata. Unazunguka. Rekekeke.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo nguvu za Mungu, kwa jina la Yesu.
Unatoka. Raposhata. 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 Ukifika hapo unasema anatoka.
Huu ni wakati wetu, ni wakati wetu, tunatoka, tunatoka, anatoka huyu mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anatoka huyo, anatoka huyo kwa jina la Yesu, ametoka huyo kwa jina la Yesu.
Ukifika hapo unasema anatoka. Kwa imani, kwa imani. Sema anatoka. Sema anatoka. Sema anatoka kwa imani. Sema anatoka kwa imani. Rekekekeke. Rokotopo.
Umaskini sio fungu lako, unatoka huyo, ametoka huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto ulao kwa jina la Yesu.
Rakatamashete. Rikotoposhata. Rekete mababandere bobobo. Rikakapa.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, kila eneo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, maana kwa kupigwa kwake umasikini sio fungu lake, umasikini haupo kwake.
Rekekekete. Rekokoko. Unatoka. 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 Ukitoka endelea kumshukuru Mungu. Ukitoka endelea kumshukuru Mungu. Ukitoka endelea kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu ukimaanisha reposhata rokokokoko reposhata. Sasa basi, sasa basi, osakekete rekekekeketo oshetetetete rokokoto rikakakapashete rekokokokoko rikakakakaka roposhete.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, rebo shata, rebo shete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, anatoka, ametoka huyo, ametoka huyo, ametoka huyo kwenye huo mzunguko, ametoka huo mzunguko wa umaskini, ametoka, ametoka, anaondoka huyo, anautoroka huyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ameondoka huyo, yebo jete rebosa remondaya, kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, amekombolewa huyo, amekombolewa huyo, hayupo tena, hayupo tena, hayupo kwenye hiyo rana, hayupo tena.
Huo mzunguko haukushikilii, mzunguko wenu haukushikilii, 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 unatoka. Repo shata, unatoka. Ile nuru ya Kristo, ile nuru ya Kristo, ile nuru ya Kristo. Reposhata rokokokoko rete mashetepo roposhata roposhete repakokoko ritebosata rokokokokoposhete osatere babababaya. Yes, rikopo anatoka, anatoka, habaki tena hapo, anatoka, habaki tena hapo, habaki tena hapo.
Reboshada rapasata, hayupo tena kwenye hiyo rana, kwa jina la Yesu, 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 anaondoka, anaondoka, hayupo kwenye huo mzunguko, hayupo kwenye huo mzunguko, huo moto uraha, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, Hiyo damu ya msalaba imetukomboa.
Endelea kumshukuru Mungu ukitoka, endelea kumshukuru Mungu ukitoka. Osekete rokoko rekete moshete bababasata rikokokopo. Haleluya. Yes, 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 Ndiyo Bwana.
Mbarikiwa huyo, mbarikiwa huyo, mbarikiwa huyo.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana Yesu. Ndiyo Bwana Yesu.
Bwana, kwa jina la Yesu. Rebo shetere rapasata rebo shata, kila kongwa la umasikini linaondoka leo, linakuachia leo. Yebo robo shaya rimandaya, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ule umaskini ulioleta magonjwa tena hayapo tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo mizunguko katika ulimwengu wa roho.
Anatoka, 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 anatoka.
Tunakata, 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 tunakata mizunguko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rebo shata rapashata moto roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo mizunguko tunakata, tunakata hiyo mizunguko, hiyo mizunguko, hiyo mizunguko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakata, tunakata hiyo mizunguko, hiyo mizunguko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya agano, damu ya Pasaka, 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 tunakata hizo tanzi, hizo tanzi, hiyo mizunguko, huo ukuta, tunakata, tunakata, tunakata huo mzunguko kwa jina la Yesu, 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 anahama kwenye huo mzunguko, kwenye huo mzunguko, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, anatoka, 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 anatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amebarikiwa huyo, anaondoka kwenye huo mzunguko, anatoka, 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 anatoka huyo, anatoka huyo, anatoka huyo, anatoka huyo. Ninaachilia damu ya Yesu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapashata yereboshete yereboshata, kwa jina la Yesu. Anaondoka huyo, anaondoka huyo, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu unapasuka huo mzunguko, anachomoka, anachomoka kwenye huo mzunguko, anatoroka kwenye huo mzunguko, anatoroka huo mzunguko wa kimaskini, anatoroka, anaondoka, anachomoka huyo, anachomoka huyo, anachomoka huyo, anachomoka huyo, anachomoka huyo, anachomoka huyo. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, anaondoka huyo, anaondoka huyo, sio wa kwenu huyo, sio wa kwenu huyo. Re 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 kwa jina la Yesu,
Hiyo mizunguko tunakata, hizo tanzi tunakata, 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 tunakata hizo
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
tanzi, hizo tanzi, hizo tanzi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo tanzi, hiyo mizunguko, hiyo mizunguko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hizo tanzi, hiyo mizunguko, hiyo mizunguko, hiyo mizunguko, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho wako, mwisho wako, enyi mizunguko, leo mwisho, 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 leo mwisho.
Hiyo neema Bwana, hiyo neema Bwana, hiyo neema iko juu yake, hiyo neema iko juu yetu, hiyo neema iwe juu yetu, hiyo neema, hiyo neema. Tumeamua, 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 tumeamua. Ameamua huyo, huo umasikini sio sehemu yako. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, hiyo nguvu yako kwa jina la Yesu. Umasikini achia, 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 kwa jina la Yesu. Achia, achia, kwa jina la Yesu.
Mizunguko yote, mizunguko ya umaskini, leo mwisho, leo mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rapashata, rapashata, reboshana, reboshata, hiyo nguvu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anatoroka, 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 ametoroka huyo, ametoroka huyo, moto kwa jina la Yesu. Umasikini sio fungu lako, umasikini sio fungu lako, umasikini sio sehemu yako, umasikini sio sehemu yako.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Kwa jina la Yesu tumekubali, tumeamua ndani yetu.
Umasikini leo mwisho, umasikini leo mwisho, umasikini leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, hiyo mizunguko leo mwisho, hiyo mizunguko leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, kwa jina la Yesu.
Bwana ameamua kuanzia leo, umasikini mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapashata reboshete Rimondaya rebo shata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umasikini leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho.
Motora, motora, mwisho anatoka, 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 anatoka.
Umasikini leo mwisho, umasikini leo mwisho.
Motora, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatangaza leo mwisho umasikini, ninatangaza leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho umasikini, leo mwisho, leo mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sio maskini huyu, huyu sio maskini, huyu sio maskini, huyu sio maskini. Hii familia sio maskini, huyu na watoto wake sio maskini, huyu na kizazi chake sio ni maskini, ni matajiri hawa, ni matajiri hawa, ni matajiri hawa.
Hiyo mizunguko leo mwisho, hiyo mizunguko leo mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni mwisho umaskini, huo ni mwisho. Ni matajiri, ni matajiri hawa, ni matajiri hawa, wamebarikiwa, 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 ni matajiri hawa.
Leo mwisho umasikini, leo mwisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Umasikini sio fungu lako, ni mwisho kwako, ni mwisho kwako, ni mwisho kwako, ni mwisho kwako.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo damu ya Yesu, kwa jina la Yesu umekombolewa, kwa damu ya Yesu wewe umekombolewa.
Leo masikini, leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho.
Laana haiko juu yako, laana haiko juu yako, laana haipo juu yako, umebarikiwa.
Hiyo mizunguko, hiyo mizunguko, hiyo mizunguko leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho.
Huo umasikini kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Huo mzunguko leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Motora, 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 rotora, motora, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho.
Huo mzunguko leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo mizunguko inafunjika, inafunjika.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Achia, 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 achia. Wamebarikiwa hawa, wamebarikiwa hawa.
Umasikini leo mwisho, umasikini leo mwisho, umasikini leo mwisho, umasikini leo mwisho.
Achia, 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 achia. Oh Bwana, achia, achia hiyo mizunguko. Umasikini sio sehemu yao, sio sehemu yao.
Natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wamebarikiwa hawa, wamebarikiwa hawa. Anatoroka, anaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, natoka kwa miguu yangu yote miwili.
Anautoroka, anaondoka kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sio fungu lako huo, sio fungu lako, sio fungu lako. Ametoka huyo mtu, ametoka huyo mtu, ametoka huyo mtu. Umasikini sio fungu lako, umasikini sio fungu lako.
Leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amebarikiwa kwa jina la Yesu, amebarikiwa huyo, amebarikiwa huyo, amebarikiwa huyo, amebarikiwa huyo kwa jina la Yesu,
Leo mwisho, leo mwisho. Hiyo mizunguko, hiyo mizunguko leo mwisho, leo mwisho.
kwa jina la Yesu,
Hiyo mizunguko leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu.
Hiyo mizunguko, hiyo mizunguko leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho.
Tunafunja, tunatoroka. Ametoroka huyo, amechomoka huyo, amechomoka huyo, amechomoka huyo, ametoroka huyo.
Mizunguko yote, mizunguko yote leo mwisho. Mizunguko ya umasikini, mizunguko ya umasikini, mizunguko ya umaskini, mizunguko ya umaskini leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Rapa pa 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 yerebojete yereboshata rapashata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu.
Mizunguko ya umaskini leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Mizunguko yote leo mwisho, leo mwisho.
Ninachomoka, ninachomoka, ninachomoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu, katika jina
Mizunguko yote leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Mizunguko yote ya umaskini leo mwisho, leo mwisho.
Karabashata, reboshete, reboshata, reboshete, rebosata, rapapa, remondaye, rebosata.
Natoka, natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatoka kwenye umaskini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Simo tena, simo tena, simo tena, simo tena, reboshata.
Ninatoka kwenye umaskini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninachomoka, ninachomoka, ninaondoka, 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 ninachomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu
Ninatoka kwenye umaskini, ninatoka kwenye umaskini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ninatoka kwenye umaskini
Ketebo,
ninatoka
kwa damu ya
rekete,
kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa damu ya Yesu,
rokoto, makete,
Yesu uliye hai, Yesu uliye
kwa damu ya Yesu,
rekete,
hai,
kwa damu ya Yesu,
rokoto,
Yesu uliye hai.
kwa jina la Yesu,
mashete,
Asante Bwana,
kwa jina la Yesu,
raposhata, natoka,
asante Bwana,
kwa jina la
rekota,
asante Bwana,
Yesu ninatoka
mandekasota, reketebo,
asante Bwana, maana
kwenye umaskini
posheketa,
umetung'oa.
katika jina la
Asante Bwana,
rakabandekato,
Yesu Kristo.
sipo tena, sipo
reposhakata, onda
Robobobobo.
tena kwenye huo mzunguko.
gatebobobobobobo. Sifa ni ya kwako, heshima ni ya kwako Kristo.
Umenitoa, umenichomoa, nimetoka, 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 nimetoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tumeona faida ya kifo chako, tumeona faida ya msalaba wako, tumeona faida ya kifo chako, tumeona faida ya kifo chako. Naona leo rekata pashete.
Huo moto, huo moto, kwa jina la Yesu.
Asante kwa neema yako, asante kwa ajili yetu watu wa Isanga.
Ee Mungu, ninakuinua.
Tumeona faida ya kifo chako, faida ya kifo chako, maana kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako tumetoka, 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 hatukamatwi tena, tumetoka, tumetoka, mashekete borabaya rapopopoto rekekete, tumetoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rapashata. Asante, asante Bwana, asante kwa hiyo neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa damu yako. Nimeamua kabisa, nimeamua Bwana, tumeamua Bwana, tumeamua Bwana, tumeamua Bwana, tumetoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako, hiyo neema yako, ee Bwana, tumetoka, tumechomoka na watoto wetu, tumechomoka na watoto wetu, tumetoka na uzao wetu, tumetoka na uzao, nimetoka na uzao wangu kwa jina la Yesu.
Reketa poshata roposhete, hatubaki hapo tena, hatubaki hapo tena, sibaki hapo tena, sibaki hapo tena. Nimetoka na watoto wangu, nimetoka na uzao wangu, ereboshata na uzao wako umetoka, na uzao wako umetoka.
Nimetoka, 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 nimetoka na uzao wangu na watoto wangu na familia yangu.
Walioteseka, walioteseka wametoka, wametoka, wametoka. Kanisa, kanisa la KKKT Isanga, kanisa la KKKT Isanga limetoka, limetoka, limetoka.
Yerebosata, yerebosata, orebosaya. Huyu mtu ametoka, sio masikini tena kwa jina la Yesu.
Moshatabarata rekete boshete rokota mandarabashata reketepo ekatomashete iligadomanda erimando abashekete oramanda boshete ikokoko rindarabaya reketebo rindarababa oradetete yokoketere bababaya osheketekekete ridaboboshata rekado pandeka baba baba eredobo elenda baba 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 orade.
Rapashata, rebosata, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Moto ura, moto ura, moto ura, moto ura. Hiyo damu ya msalaba, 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 kwa jina la Yesu. Rapashata, rebosata, rebosaya, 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 kwa jina la Yesu.
Oh la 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 la. Oh la le mama. Oh rande baba.
Karabashata, rebosana ramandoya, rebosana ramaya, rebosana ramanda.
Oh rende mama. Oh randa mama. Iriande.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu.
Oh rande bashata.
Bwana, asante, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bashata.
Oh Bwana, nimetoka, nimetoka, nimeutoroka huo, nimeutoroka huo kwa jina la Yesu.
Oh Shaka. Oh rande boshaka.
Sio masikini tena kwa jina la Yesu.
Oh ramondo ramayaba.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Ninalitukuza jina lako, ninalitukuza jina lako. Asante Bwana, asante kwa damu yako, asante kwa damu yako, katika jina la Yesu aliye hai.
Shangilie Yesu kwa kumaanisha. Shangilie Yesu kwamba amefanya. Nashangaa unamshangilia ukiwa umekaa. Nashangaa unamshangilia Yesu ukiwa umekaa. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie nimeona. Mwambie nimeona natoka. Hata kama hujaona chochote. Mwambie asante Yesu, nimeona natoka. Akeketa. Oshete. Rokotema. Rokokota. Amen. Leo ukirudi nyumbani, Nyumbani, hakikisha kila kitu chako kinajua kwamba umetoka. Kama ni kuku, waambie nimetoka leo. Ni nyumba yako, ni mahali umepanga, paambie nimetoka leo. Nataka hiyo furaha yako ndani, nataka hiyo amani yako ndani, na hiyo shukurani yako ndani, kumshukuru Yesu kwamba umemwelewa. Haleluya! Haijalishi umeona chochote, hujaona chochote, tembea kwa huo ujasiri. Kesho asubuhi ukienda kwenye kazi yako, sema hata kama wengine hawasikii, iambie mimi sio yule wa zamani, iambie nimetoka. Kama kazi yako iko nyumbani jioni ya leo, iambie nataka unitambue, nimetoka, usinizoee vibaya, mimi ni master kuanzia leo. Baba, katika jina lako takatifu, sante Mungu wewe unayefanya. Sante Mungu wewe uliyetununua kwa damu ya thamani. Sisi ni akina nani hata tupate neema hii? Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante Mungu tulipoomba kwa ajili yetu. Mungu kumbuka tumeomba hata kwa ajili ya malango haya. Haya malango yamefungua milango kwetu. Yamesema ndio kwako Bwana. Wamesema ndio. Viongozi wamesema ndio. Kwa sababu hiyo hata kanisa la Isanga KKKT limetoka, limetoka, limetoka. Madhabahu yao imetoka, imetoka katika jina lako Yesu Kristo takatifu. Asante kwa wema wako. Tunaamini hilo, tunatembea hivyo, tunaona hivyo kwa utukufu wa jina la Yesu.
Vitabu vipo, nimekisoma kitabu hiki ni kizuri.